Na wifi yake kwenye ardhi na nyumba inayoaminika kuwa yake katika kijiji cha Orubakeyo, kaunti ya Migori, licha ya amri ya mahakama inayoharamisha kufurushwa kwake. Mjane huyo Felista Fidelis Wabwire anadai kuwa kipande hicho cha ardhi chenye utata kilinunuliwa na marehemu mumewe Fidelis Wabwire miaka 25 imepita na akaanza kuishi hapo na vilevile kumzika mumewe humo.
Nyithinda gi atero kanye yawa? Nyithinda gi atero kanye yawa? Nyithinda gi atero kanye yawa? Nyithinda gi atero kanye?
Hii kiwanja kilikuwa cha babangu, kwa hivyo vile unavyoona hapo kando hivyo, washa court order imetoa order kwamba tuhame. Kwa hivyo siwezi sema kitu kwa sababu
Hebu angalia huko.
ni court order ndio imesema. So ukiona huyo mama amefanya juhudi zake hadi tukatoka. Kwa hivyo hakuna kenye tunaweza fanya kwa sababu hatuna uwezo.
Ninapohamishwa sijui pa kwenda wala hata sijaonyeshwa makazi yoyote pa kwenda na watoto. Nimetupiwa vyombo vyangu hapo nje. Nilikuwa kwenye nyumba hiyo kubwa hiyo ndio nilikuwa naishi. Udongo ulikuwa wa mume wangu, alinunua kwa mtu ambaye anaitwa Okechi Ougo. Na huyo Okechi Ougo ameshakufa, hayupo, watoto wake ndio wapo.
Hiyo kitu haijakuwa mzuri na tujaiona eneo hii yote. Na mimi naweza laumu viongozi wetu, idara ya chief na makamwe wetu. Chief angeingilia aangalie hapa, kwa sababu hawa watoto wamezaliwa hapa tangu nikuja. Hata mimi nimekuja hapa kama hawa watoto walikuwa wameishi hapa pamoja na huyu mama. Bwana yake amezikwa kwa ile kaburi ya chini, lakini hakuna ile sheria inaweza sema mtu anafukuzwa kwa shamba yake. Na hao watoto wamekuwa wakubwa, huyu mama hana hata mkono, ana haya tu anakodesha tu mashamba hapa akilima. Saa hizi ametolewa vitu nje, ajui pahali ya kuenda mbele wala nyuma.
Na mtazamaji, bila shaka ni masaibu anayopitia wajane humu nchini kila kunapokucha. Tunatumai kwamba mama huyo atapata haki ili aweze kurejea kwenye ardhi yake na kuwalea wanawe. Tunaelekea mapumzikoni mafupi hapa leo mashinani, lakini tutarudi na mengi zaidi. Kumbuka vile vile mtazamaji.